Yuko Yesu ambaye anaona life. Yaani pale shetani anaposema naziba, Yesu anafunua, kinaendelea. Pale anaposema utoboe, Yesu anakifungua, kinaendelea. Pale anaposema baraka zako nimezifungia hapa, Yesu anazifungulia mara saba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie, sio unaweza kusema huyu jamaa leo mbona afungue kitabu, hii ni ya wapi? Ngoja tuangalie neno. Haleluya. Tuangalie Matendo ya Mitume. Haleluya. Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13. Nataka tu na muda mzuri wa kuomba. Unajua neno ni kwa ajili ya kujenga msingi. Haleluya. Si ndio eh? Kazi ya neno ni kumjengea mtu msingi wa kupokea kile kinatoka kipokelewa kwa wakati huo. Ndio maana tunapitia neno kwanza. Tunaweza tukafanya maombezi lakini bila hii ndio kinga. Ndio zinaitwa Christapen za rohoni. Haleluya. Si mnajua Christapen eh? Ile sindano ni ngumu, kichomwa unaweza ukasinzia siku nzima. Ina nguvu. Haleluya. Ni sawa sana neno la Kristo lina nguvu. Likiingia ndani ya moyo wako linaanza kuharibu vile vinavyokuzuia. Maana kuna vizuizi vimekaa kwenye mioyo yetu. Na vikikaa kwenye moyo yetu inamfanya Yesu anakuwa mbali. Unaona kama vile umekosa msaada, si ndio? Ukifanya hivi akiendi, ukijaribu hiki akiendi, unasema mcheo wangu ni nani? Mbona nina bidii ya kwenda kanisani? Mbona jitoa kwa Bwana? Usikate tamaa. Wewe cha msingi, hata kama vimekuwa vigumu namna gani, mwambie mimi nitapenya. Maana neno la Yesu nasema atafanya njia. Haleluya. Tumefika hapo. Ngoja nisome. Nimesema Matendo ya Mitume mstari nimewatajia kuanzia wa 6. Haleluya. Nitasoma. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Umeona hivi hawa wachawi wanatutakia nini? Kuna watu wanasumbuliwa na wachawi kwenye miji yao, wako na ni wafanyabiashara. Mwambie shetani leo umeanguka tena. Mwambie shetani leo umeanguka tena. Maana biashara yangu naenda kuanza na Yesu. Pale ulipokuwa ukinionea utanionea tena. Nimejua siri ni kumcha Bwana. Amen. Ninaendelea. Nabii wa uongo Myahudi jina lake Bar-Yesu. Unaona huyu shetani hana adabu. Yaani paka na jina la mfalme wetu eti naye anajiita. Yaani mtu unaiga paka unajisahau. Si ndio? Unajua kuna watu wanatudanganya wanamjua Yesu lakini hawamjui. Sio Yesu tunaomuita sisi. Wao Yesu wao ni shetani, Lucifer. Haleluya. Ni mmoja wa makerubi. Amen. Sasa mtu anakopi na kupesti kitu ambacho sio cha kwake, utakiweza kukimudu? Ni sawa sawa na mtu amemtamani mtu akataka kumuoa. Siku kile chompendea mwenzio kikiisha na upendo wako, ndio maana kupesti, kukopi na kupesti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Bar-Yesu alikuwa ni mchawi, si ndio? Sasa ngoja usikie kisa chake, kwa nini nimekuambia ni mchawi. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Haleluya. Yeye Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Haleluya. Hivi mtu mchawi anaweza kuwa rafiki wa mtu? Na akiwa rafiki wa mtu, anachotaka kwako ni nini? Hebu tuulizane maswali. Haleluya. Mtu mnafiki akiwa rafiki yako, je, anachotaka kwako ni nini? Maana mchawi ni sasa na mtu mnafiki.
Ni mtu anayochunguza maisha yako, ayajue anaendaje ili ayazuie. Sasa huyu Bar-Yesu alikuwa ni mchawi, alafu akawa anajenga urafiki na mtu mwenye akili, liwali, si ndio? Ili amzuie asipate neema. Unajua mchawi anaposikia unafanikiwa anajaa usiende kwa Yesu. Kwani Yesu anaonekanaga? Kwani Yesu atakupa nini? Kwani nani amewahi kumuonaga Yesu? Mwambie nimeshawahi kumuona mimi Yesu, ndio maana ninaenda. Haleluya. Ukikutana na mpinga Kristo kama huyo, mwambie hivi, ninaye Yesu anayojibu, ninaye Yesu anayeona, ninaye Yesu nayotembea naye, naye Yesu ambaye ndo mlinzi wa maisha yangu na biashara yangu. Haleluya. Mchawi ni mwongo tu, na mnafiki ni mwongo vile vile. Anakuja hapo kwako, shoste, mambo poa, beste, niambie, nimekumisi hivi, bado nafanyaga kale ka biashara hivi, ulianzaje anzaje hivi, na mimi nikianza nitafanikiwa kama wewe. Kumbe anakuchota ili ajue siri za biashara. Hebu nataka leo nikuongezea akili, si ndio? Ukitana na mnafiki mwambie we, kila mtu amepewa akili zake. Mwambie Yesu alikupa akili ya kufanya nini, usikopi kwangu. Unataka kunivurugia maisha wewe. Mwambie wewe ndo wale wachawi tunaowajua wanaoua vitu vya watu, ndo huyo. Maana sasa kwa nini anadadisi maisha yangu na kati naye ana ya kwake? Wewe umeamua kuolewa, yeye kaamua kuwa msela. Kwa nini anakudadisi wewe? Ukiwa na rafiki msela, jiandae, ataharibu boma. Haleluya. Huyo ndo mchawi. Maana wewe unakubali kuolewa una akili. Yule ukubali kuwa msela ana vifungo, si ndio? Kwa zile roho zinachukia wewe kuolewa. Nakwambia, lakini hivi wewe mwako ulimpenda nini? Ni yako kapua tu. He? Sasa nakuja kudadisia ya nini? Hivi wewe mwanaume ina yule ulimpendeaga nini? Ni hizo nywele ndefu tu akifanya fanya namna hii. Kwani watu wachunguze maisha, waambie wapone kwa jina la Yesu. Haleluya. Huyu Bar-Yesu alikuwa na wivu. Unajua shetani anaposikia mtu amepata neema ya kukaribia na kuokoka, anaanza kuletea vikwazo kwazo. Anaanza kuletea vitu vya kuangusha angusha, vizuizi vizuizi, mkaribie nani? Mwanaume Yesu. Mwambie shetani, nimekujua. Hata kama naanguka hapa navunjika mguu, nitaita pikipiki ijipeleke nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Maana hapo ndipo penye uzima Bwana. Uzima upatikani kwingine zaidi ya wapi? Nyumbani kwa Bwana. Kuna watu wameenda hospitalini kwani wamepona. Kuna magonjwa ya kimadaktari wa kimwili na kuna magonjwa ambayo hayawezekani kwa daktari. Ndio mtu akikosa ufahamu anaangalia hicho nacho kwenye ufahamu wake. Ah, mimi ni mtu wa dunia. Sasa huyu mtaalamu tampata wapi? Si ndio? Unajua mtu akiwa hana Yesu ana baba yake, si ndio? Kwa hiyo ukiwa na Mungu na mama umemkubali Yesu, ina maana ukiwa una Mungu baba yako ni shetani. Hata kama hufanyi kazi za shetani, lakini bado wewe ni mali yake. Unajua, ngoja nikwambie wapendwa kitu moja kizuri. Mimi si nimeokoka nampenda Yesu, si ndio? Na yule mtu ambaye hajaokoka kwani anapendwa na Yesu? Hivi wewe sasa hivi huyu ushakuwa teka lako, si ndio? Kwani utakuwa unamchunga teka, unataka uongeze mateka? Kwa hiyo shetani mtu ambaye hajaokoka huwa anamwachaga, maana anajua ni wa kwake, anamtumikisha. Lakini sisi tunaotangaza Injili, naye analazimisha kufanya vita na kutukatisha tamaa ili atuvune. Haleluya. Lakini leo yuko shujaa Yesu ambaye anaenda kutuokoa. Haleluya. Huyu hajaishindwa. Akiamua kubariki, akiamua kuinua, akiamua kuponya, Huyo ndo mwanaume Yesu Bwana.
Amebariki. Ameinua. Anaponya.
Mshike kwa akili zako zote. Hata kama mzee anakupiga makofi pa, mwambie lakini huyu Yesu sitamwacha. Piga vunja miguu, lakini mwanaume Yesu. Kwani kupigwa nini bwana? Unajua kuna kupigwa namna nyingi, eh? Kuna kupigwa kimwili na kuna kupigwa kunyima mahitaji. Hata kama mzee akuletea longolongo sikupi, mwambie haina shida, naye mwanaume mwingine ambaye ataenda kunipa pesa. Kwake atakuwa neno baya, lakini atajiuliza, mke wangu umesemaje? Kuna mwanaume mwingine anaitwa Yesu atafungua milango ya pesa. Unabadilisha kauli sasa. Unaacha ile ya kwa maana ya kwanza ishamjeruhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima kwanza unamrusha roho ili ujue anakupenda. Sio ile neno moja ile limeshamuingia unalikolezea atakuacha kweli. Unaambia wewe umenyima pesa. Yuko mwanaume anayeokoa hajaishindwa atanipa pesa. Umesemaje? Yuko mwanaume Yesu hajaishindwa atanipa pesa. Anasema kama ndio mama, nenda tu na akubariki tupate mafanikio. Haleluya. Kila roho za vizuizi zilizotufunga leo Yesu natufungue. Wale wachawi wanaotuzingira wanatuwekea mafundo saba kwamba hutafanikiwa, kwani wewe ndio tajiri kwenu, kwani wewe ndio unafanikiwa kwenu, kwani wewe ndio una akili kwenu. Leo mwambie ameanguka, maana yuko Yesu anaochunguza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niendelee, maana nina hasira nao na ninawatangazia. Unajua nilivyokuja sikujua nimekuja kuhubiri. Kweli kabisa sikujua. Lakini mtumishi wa Mungu akanitia moyo, akaniambia, nikamwambia hivi, kwani nimekuja kuhubiri? Akaniambia funga kamba, yani jiandae, yani kivyote vyote. Nikasema lakini nikaguda hivyo hivyo. Akaniambia papa hivi, nikamwambia nakuja, hamna shida, najipanga. Sasa nilivyokuja siku ya kwanza nikapiga show. Siku ya pili wale jamaa wakasema sawa bwana, lakini wacha sisi tukuonje kidogo. Wakaniletea kahali fulani fulani. Nikajua ndio nyinyi sio eh. Nikaambia sasa kwa taarifa yenu, sio kwamba niliwaogopa ile siku moja kutokuhubiri. Siwaogopaji mimi. Mimi nikiingia nyumbani kwa Bwana, mimi ni Bruce Lee. Siogopi Freemason, siogopi wachawi, siogopi washirikina, siogopi sijui madhabahu zozote za kiganga. Mimi napasua hata ukija na irizi 200. Lakini kama Yesu amenipa neema ya kumaliza hiyo kazi, mimi namalizaga tu. Alafu hata iendi popote, tunamaliza naye hapa hapa. Unajua kuna wachungaji wengine wakosaga neema ya kufungua ile roho inarushwa wapi? Nyumbani. Wewe umepiga huku, funguka, yuko Bwana majeshi anaokoa, funguka, funguka. Anafunguka kweli. Nenda nyumbani. Namkuta Yezebeli ametulia. Ehe.
Mkuta msala.
Hivi wewe mwanaume ni saa ngapi za kujijia?
Sala mkali.
Unajua unaweza ukapata hasira. Kumbe umeikomboa nafsi ya mtu, alafu ukuwa una ufunuo kuhusu kwa mji wako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa ni muombaji mzuri, ili usianguke, ili utembee na neema, ili uwe pamoja na Kristo, jifunze kujizindika kwenye ufunuo wa damu ya Yesu. Mwambie Yesu, naenda kupiga show yako, nahitaji ulinzi. Unajua unaweza kuwa na kipawa cha kuomba, lakini kwa nini watu wengi wanafika mahali wanakata tamaa? Ni waombaji wazuri, lakini unajisahau kwenye kujizindika. Unajua kuna tofauti ya mimi na wewe, si ndio? Wewe unakulia wokovu na mimi nimepiga hatua kubwa kidogo ya kwako. Kwa ulinzi wangu mimi nao ufahamu inajitegemea mimi na Yesu wangu nikoje. Lakini wako wewe unanyonya kwa baba yako wa kiroho, si ndio? Haya, leo jifunike, kesho tuna maombi, unaanza kujifunika. Asipokuambia njoo tuombee watu, unaenda hivyo hivyo. Tunakuwa tu nini? Tunarudi nyuma. Haleluya. Ukijua unaenda kanisani, ukijua ni siku ya ibada, jifunze kutengeneza maisha yako. Hata ukiamka asubuhi ili ufanikiwe, unavyomshukuru Mungu, shukuru kila kitu, maliza. Sio tu nashukuru mkate, Baba, katika jina la Yesu, hiki chakula tulichoona kila ninakitakasa kikawe afya na nguvu. Amen. Jamani, hiyo inatosha. Unachukua hapo nyanya zako ngogwe. Ngogwe, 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 ngogwe. Wale wa ngogwe sasa. Unakutana na mtu anakamata zile nini? Hatua. Wewe kuanzia leo unatusumbua kunauza wewe mwanamke. Yaani kupitia ngogwe umejenga gorofa. Hizi hatua zako kuanzia leo ufanikiwi tena. Kuanzia leo. Umeona? Si ndio wanavyofanyaga ujuaji? Unashangaa biashara ni jiwe. Mpaka unasema hivi nimelogwa na babu yangu, ni mizimu, mbona nishavunjaga? Wapendwa, tuwe na akili. Si ndio?
Jizindike.
Tuwe na Yesu kwa anaokoa, lakini anataka nao ujiongezee akili na maarifa. Si ndio? Si ndio? Ndio maana anasema ametupa akili na maarifa.
Tuyatumie inavyotakiwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtaona mziki wa hichi kitu. Unajua sema huyu anaongea, lakini mbona kama kinaelekea elekea, kinaelekea kweli. Haleluya. Tuendelee mstari wa 7. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka akulisikia neno la Mungu. Namba 8. Ni mtu mwingine huyu, lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake, akashindana na Sauli. Si unamjua Sauli eh? Ambaye ndiye Paulo, akajaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho. Namba 10, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mchawi mwingine, Elima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Elima naye alikuwa anamzuia huyu huyu mtu asipate neema. Unajua kuna watu wanatuzuia, yaani ndani yako una kiu ya kuokolewa na Yesu. Mwingine anakuambia we, hivi nani hivi wewe, hebu leo tu ukasaidia kuchota maji, hebu kuna ndugu yangu pale amejifungua, wewe si ushazaga una uzoefu, hebu nipeleke. Wamama, naongezeni akili. Ukisikia siku ya ibada mtu anakuletea excuse zake, mwambie hapana, leo ni siku ya ibada, twende kanisani, tutoka kanisani twende huko unapotaka.